Uzima wa mifupa ya
Kongwe na umehudhuria outreach mbali mbali, yani mpaka sasa hivi unaondoka ni kuna outreach nyingi umehudhuria. Unaweza ukatuambia vitu ambavyo vinakuwa outreach?
Kiukweli outreach kuna vitu vingi.
Ndio.
Na kuna vitu vingi sana ambavyo ni baraka sana. Kitu cha kwanza ukiwa outreach unaweza tukaenda kuhubiri door to door, kuonana na watu moja kwa moja. Lakini kitu kingine ukiwa outreach unaweza kushuhudia matendo makuu ya Mungu kiasi kwamba hata wale watu wengine ambao walikuwa wanaona labda hakuna Mungu wakaona hakika hapa pana Mungu. Ile tu kwenda outreach, ile watu kuwaona, kwanza wanaona kama vile ni wadogo, lakini ndani yetu tunakuwa na yule Mungu ambaye ni mkuu. Kiasi kwamba wanavyoona tunavyomtukuza Mungu, tunavyomwendea Mungu, anasema hakika yuko Mungu mahali hapa, hakika kuna namna tunaweza tukapiga hatua, na ndio maana wanakata shauri.
Lakini pia kuna watu wa door to door huwa wanakutana na changamoto tofauti tofauti. Kwa mfano, tunaweza tukakabiliana nao vipi wale watu ambao hawaamini na wale ambao wanaamini sehemu nyingine tofauti na sisi tunachokiamini?
Sasa kwanza kabisa unavyoenda door to door hauchagui kwamba unamwendea nani unamwacha nani, ila unaenda kwa kila kaya. Atakakwambia mimi ni wa dini nyingine, wewe utampa kile cha Mungu. Akikipokea asante, akisema mimi nashukuru, nendeni, mtaenda. Hatumlazimishi mtu, ila ni yeye anaamini nini. Unavompa ile neno analipokeaje? Je, ana ule utayari? Unapona ule utayari ndipo unaendelea kuachilia neno la Mungu, kuachilia maarifa mpaka anasema ndiyo kwa Yesu. Wakiwapokea mnamshukuru Mungu, wakisema sisi hapana, hali ya kuwa mmewapa ile kweli, mnamtukuza Mungu.